Jicho la IJUE Parokia wiki hii limeangaza Jimbo Katoliki la Bukoba kumulika yale yote yaliyopo ndani ya parokia ya Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu Kijwire Muleba jimboni humo. Muda wote utakuwa nami Mary binti Yuda ni kutembeze hapa Kijwire. Hakika kuna mengi ya kuyafahamu ndani ya parokia hii. Hapa tunakutana na katibu mstaafu na mhamasishaji wa parokia hii Mwalimu Deusdedit Laurent. Lengo ni kufahamu chimbuko la parokia Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu Kijwire.
Habari za Kijwire.
Karibu sana Kijwire, tupa tujambo, tunawakaribisha sana.
Mnatunyima nini hapa?
Hapa ni sala, maombi na burudani.
Burudani.
Ndio.
Burudani gani hizo ambazo sisi tunazikosa ambao tupo Kijwire?
Burudani mnazozikosa ambao mpo Kijwire ni kwamba wana Kijwire tukisali kwa pamoja kwa uwezo na nguvu ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Ulimwengu, tukimaliza kusali basi wote tunapeana mikono, tunatabasamu, tunafurahi.
Wow.
Na tunakwenda kujenga vijiji vyetu na mitaa yetu.
Okay. Hebu tuifahamu basi historia ya parokia hii ya Kijwire.
Asante sana. Historia ya Kijwire ni kwamba Kijwire kama Kijwire haikuwa parokia mwanzo kabisa, kilikuwa ni kigango. Na hiki kigango kilikuwepo tangu mwaka 1913.
Kitambo sana.
Kwa wakati huo parokia ilikuwa ni Rubya.
Okay.
Ambapo kutoka hapa kwenda Rubya ni kilomita kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa kipindi hicho wakitembea kwa miguu kutoka hapa kwenda Rubya, unapita kwenye misitu na mapoli, unakwenda kuvuka mto Ngono. Na mto Ngono wakati huo unavuka kwa mtumbwi ili upande kwenda Rubya. Kwa hiyo kwa miaka hiyo ilionekana kama kuna tatizo kidogo, lakini waamini walikuwa wanajikusanya kwamba angalau ikiwezekana wapate parokia.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia mwaka huo wakaanza kuwa na mawazo kwamba na sisi tupate parokia. Lakini kuanzia 1913 wazo la kuwa na parokia lilikuja kutengenezwa mwaka 1952. Kwa hiyo Kuna wazee marehemu sasa hivi wote hao ni marehemu.
hatari sana.
Marehemu Philibert Mtongole, marehemu Corman Joseph Rwamtoga na marehemu Teresia Luhinda. Hao walikaa wakatengeneza wazo wakasema tuliwakilishe tupate parokia.
Okay.
Na walipolipeleka basi utaratibu ukaanza hiyo mwaka 1952 na mwaka 1954 tukapata parokia ya Kijwire
1954.
Kwa hiyo tunaenda kwenye jubilei sasa, tunaanza maandalizi ya jubilei ya miaka 75.
Miaka 75 kwa parokia ni mingi sana. Mwendo wake ulikuwaje?
Hii parokia yetu wakati inaanza ilikuwa ina vigango vya nchi kavu na vigango vya majini.
Vigango vya nchi kavu na majini.
Kwenye ziwa Victoria.
Visiwani.
Visiwani kwenye ziwa Victoria.
Okay.
Kuna kigango cha Mazinga kiko visiwani na kuna kina vigango vidogo vinane vya huko. Ina maana kila kisiwa kinakuwa na kigango kwa sababu usafiri wa kutoka kisiwa kwenda kingine ni tatizo. Kwa hiyo mpaka wewe uwafate kwenye kisiwa. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira ya kuwa na kigango. Lakini tumekwenda mpaka mwaka, tutakuja kuieleza baadaye kwenye mafanikio, lakini mpaka mwaka 2023 tumezaa parokia nyingine ya Ilemela.
Ilemela.
Kwa hiyo tukawa parokia Kijwire imegawanyika mara mbili, tukazaa parokia ya Ilemela na huku ikabaki parokia ya Kijwire.
Okay. Haya, safari ndefu lakini njema kabisa yenye neema na baraka nyingi.
Asante sana, ni kweli.
Atufahamu sasa idadi ya waamini hapa parokiani Kijwire.
Idadi ya waamini nitaiweka katika vipengele viwili. Nitaweka ile ya 22 23, yani mwaka 2022 na 23 kabla hatujatenga parokia ya Ilemela.
Okay.
Na ya 24 baada ya kutenga parokia ya Ilemela na Kijwire.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile ya awali tulikuwa na waamini, idadi ya wakazi kwenye eneo letu Ilikuwa ni 102,455. Lakini idadi ya Wakatoliki ilikuwa ni 52,989. Na katika hiyo tulikuwa na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo 185 kabla hatujatenga sasa parokia nyingine. Alafu tulikuwa na makatekista watano. Tulikuwa na nipeleke kabisa mpaka na hali ilivyokuwa kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Waliobatizwa kwa mwaka huo wa 22 23 walikuwa wenye umri chini ya mwaka mmoja walikuwa 721, wenye umri kati ya mwaka mmoja na miaka 7 walikuwa 397 na wenye umri zaidi ya miaka 7 walikuwa 162. Kwa hiyo waliobatizwa kwa mwaka huo 2022 Disemba mpaka Disemba 2023 jumla walikuwa 1280. Na waliopewa kipaimara kwa kipindi hicho hicho walikuwa 602. Na waliopata Ekaristi Takatifu walikuwa 566. Na waliofunga ndoa kwa kipindi hicho cha 2022 2023 kati ya Wakatoliki waliobatizwa walikuwa ni 192, pea 192. Maana nikisema 192 unahesabu mmoja mmoja, hizi ni pea. Kwa hiyo kwa huo kipindi hicho cha Disemba 2022 na hadi Disemba 2023 pea 192 walifunga ndoa. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo kabla hatujatenga hizo parokia. Baada ya kutenga parokia, tukawa na parokia ya Ilemela na parokia hii ya Kijwire. Kijwire tukabaki kama ifuatavyo. Tukabaki na wakazi 61,800 walioko kwenye eneo la parokia yetu. Lakini kati ya hao idadi ya Wakatoliki tukabaki 37,080. Na kati ya hao hapo tulikuwa na idadi ya jumuiya ndogo ndogo 117 zilizobaki huku Kijwire.
100?
117.
117.
Unajua kule tulikuwa na 185.
Yes.
Kwa hiyo na katika hiyo basi tukabaki na vigango 12. Tulikuwa na vigango 21 kabla. Kwa hiyo tukabaki na vigango 12 ambavyo ndio vinatengeneza parokia ya Kijwire.
Okay.
Na hivyo vigango vina jumuiya ndogo ndogo na vinajengwa na jumuiya za mitaa na za vijiji. Na maana hapa tunasema jumuiya mtaa, alafu kunasema kijiji. Maana mtu wa kwenye mji ukimuita wa kijijini hakuelewi, lazima utengeneze mazingira ya hivyo. Na tuna makatekista watatu.
Makatekista watatu.
Na kwa kipindi cha mwaka huu wa 2024 huo uliopita Januari mpaka Disemba, basi tulikuwa na wenye umri chini ya mwaka mmoja waliobatizwa ni 179. Alafu wenye umri kati ya mwaka mmoja hadi 7 waliobatizwa ni 131. Wenye umri zaidi ya miaka 7 ni 125 kwa mwaka jana wa 2024. Jumla ya watu wote waliobatizwa, waumini wote waliobatizwa kwa mwaka jana 2024 ni 535. Na waliopata kipaimara ni 456, waliopata komunyo ya kwanza ni 476, na walioweza kufunga ndoa kwa mwaka jana ni pea 52.
Mwaka jana pea 52.
Ndio.
Haya.
Basi angalau niseme kwa ufupi Kijwire imesimama hivyo.
Hongereni sana. Sasa changamoto ipi mmepitia pale ambapo sasa ndo mnaigawa Kijwire kwenda Ilemela, lakini katika mchakato mzima kutoka mwaka 1913 mpaka mwaka 1954 kuwa parokia?
Na ile ya kwanza, ile ya kwanza kabisa ilikuwa ni changamoto kubwa, ilikuwa ni mawasiliano.
Okay.
Unajua kipindi kile tulikuwa bado tuna white fathers, wale wazungu. Kwa hiyo sasa ili uwasiliane na wale wengine walikuwa hawajui hata Kiswahili.
Okay.
Alafu na huku hata wengine wa huku hawajui Kiswahili, ni wachache tu. Kwa hiyo na mawasiliano yale yalikuwa ni shida.
Magumu.
Mawasiliano mengine yalikuwa ni usafiri. Kutoka hapa kama nilivyokuambia kwenda Rubya, hapo unapeleka taarifa kwenda kuomba labda parokia. Unatembea kwa mguu. Ni wachache waliokuwa na baisikeli.
Na umesema ni kilomita ngapi kutoka hapa Zaidi ya kilomita 10 unatembea kwa mguu.
Zaidi ya kilomita 10. Mapolini na mpaka uvuke, unaweza ukakuta lile limtumbwi halipo pale mto Ngono, ukasubiri mpaka waje. Umeamka mapema kwamba niende nivuke mapema, unakuta hawajafika.
Wanasema mbinguni ati Hatuendi kirahisi rahisi tu.
Hatuendi kirahisi rahisi.
Kazi lazima ifanyike.
Kwa hiyo sasa kitu kingine pale ina maana hakukuwa na mawasiliano kama ya simu.
Yeah.
Ukiandika barua yako mpaka uibebe. Kwa hiyo inawezekana ukafika kule ukarudi na majibu. Labda hiyo ndio ilikuwa urahisi. Unaweza ukafika pale au usipate majibu wakakwambia rudi kesho kutwa.
Au usirudi na majibu. Yesu wangu.
Sasa vitu kama hivyo vilikuwa vigumu na changamoto, lakini vikawezekana kwa Kijwire.
Mungu ni mwema.
Kwa sababu Kijwire, sisi kwetu Kijwire maana yake kimejaa.
Kimejaa. Aha. Na ilitokana na nini hilo neno?
Ilitokana na wale waliofika wakiwa wa kwanza, wale wa misionari. Wakati wanazunguka pale nje pale kwa kuna dimbwi kubwa linajaa maji.
Nje hapa hapa Kijwire.
Hapo nje kabisa ya parokia.
Ya ukuta.
Kuna dimbwi huwa linajaa maji. Sasa lile dimbwi likijaa linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo walifika kipindi hicho dimbwi limejaa. Sasa wakati watu wanaongea Kijwire, Kijwire maana yake kimejaa. Sasa kumbe walikuwa wanaongelea dimbwi. Hawa wahaya wetu Kijwire, Kijwire.
Okay.
Sasa hao wakafikiri wanataja eneo hili kwamba hapa panaitwa Kijwire.
Okay.
Kwa hiyo ikaanzia hapo ndio jina Kijwire likasimikwa.
Likawa Kijwire. Safi sana.
Kumbe hii ndio maana halisi ya Kijwire, yani kumejaa. Sasa panapo watu wengi hakukosi changamoto. Kwa upande wenu wana Kijwire, changamoto zenu ni zipi?
Kama nilivyokuambia, tulikuwa na vigango 21. Na vile vigango vinatupeleka mpaka visiwani.
21.
Ukiangalia kuna mapadri wawili hapa. Wanatakiwa wazunguke 21 vyote hivyo.
No.
Na watoe huduma, watu wote wapate huduma. Sasa katika kuona kwamba watu wote wapate huduma inayostahili. Kuna watu wengine walikuwa waumini wengine sehemu nyingine hawamuoni padri.
Kabisa.
Makatekista nimekuambia walikuwa watano. Kwenye 21 ina maana sio wote kwamba watapata mapadri Jumapili au makatekista.
Watapata ya. Sio rahisi.
Kwa hiyo sehemu nyingine wataambiwa kwamba nenda msimame wenyewe, kiongozi wa jumuiya waongoze, basi msali, siku hiyo imeisha.
Da.
Sasa hao wanakata tamaa.
Yeah.
Kwa hiyo hilo lazima litengenezwe mpate huduma ya karibu. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba inawezekana tukapata parokia nyingine.
Okay.
Sasa kama nilivyokuambia, mchakato wa kupata parokia sio mchezo.
Yeah.
Unaambiwa nenda katengeneze, kajenge kwanza nyumba ya mapadri, ndio ya kwanza.
Yeah.
Kanisa lipo tunaliona, ingawa liko chini ya viwango, lakini nyumba ya padri. Kwa hiyo tulianza na mchakato huo, ikajengwa nyumba ikakataliwa kwamba hii nyumba iko chini ya viwango.
We.
Kwa hiyo mnatakiwa mrudie, mtengeneze, mjenge nyumba nyingine. Kwa hiyo lazima tunajenga, alafu baadaye tukimaliza kujenga kwa kushirikiana ndio tuwaambie sasa nyie jitegemee. Kwa hiyo tumeshirikiana nao mpaka tukajenga, tukafanikisha nyumba ile ikakubalika.
Okay.
Ilipokubalika ndio sasa tukaja kupata nani? Kupata utaratibu wa kwamba mnaweza kupata parokia sasa.
Okay. Haya, na mnashirikiana vipi na madhehebu mengine yanayowazunguka hapa Kijwire?
Tuko vizuri sana.
Mko vizuri.
Anglican, Lutheran na sana sana Waislamu, hayo madhehebu tuko vizuri. Kwa sababu tukiwa na shughuli yoyote huwa kuna staili za kualikana. Hata kule kwenye vijiji vyetu na mitaa, tukiwa labda na misa za shukurani, tukiwa na misa za mavuno, huwa tunaalikana.
Okay. Okay.
Tunasali kwa pamoja. Basi kisicho kuhusu wewe utainama tu, kinacho kuhusu utaenda nao. Lakini tuko vizuri, tunashirikiana vizuri.
Na huo ndio Ukristo.
Ndio Kristo wenyewe.
Tunasema Ukristo ni upendo.
Asante ndiye.
Mafanikio hayakosekani, mwenyekiti.
Kwa kweli mafanikio, mimi niseme tumejaribu kutengeneza mahusiano mazuri ya waumini wetu. Tumejaribu kuwaunganisha waumini. Tumejitahidi sana tukaongeza idadi ya waumini kama ulivyosikia kwenye zile takwimu.
Yes, yes.
Na unapokuwa na wachache lakini wanaofanya kazi pamoja, lazima wewe ujivunie. Na tumeweza kuongeza idadi ya vigango. Na sasa hivi tuna utaratibu, kuna vigango vingine viwili tunataka viongezeke, na ikiwezekana kufikia mwezi kama wa 9 hivi vigango vinaweza vikawa vimesimama. Kwa hiyo kwa staili hiyo, kwa utaratibu huo tunakwenda vizuri.
Okay. Okay. Kanisa lina uwezo wa kuchukua waamini wangapi? Kanisa hili la parokia Kijwire.
Hili kanisa letu kama unavyoliona, kama ulivyoliona, lina uwezo wa kuchukua waamini. Hapa labda niseme tuna misa tatu.
Na misa tatu.
Jumapili tuna misa tatu. Misa ya kwanza 12:30, alafu misa ya pili inaanza saa 4, misa ya tatu inaanza saa 3, alafu misa ya tatu inaanza saa 4.
Okay.
Sasa hizo misa zina waamini tofauti tofauti.
Kwa Yaani kwa misa moja.
Kuna watu wazima, kuna watu wazima, kuna vijana, kuna watoto.
Kwa misa moja.
Kwa watu wazima linachukua takribani watu 700 mpaka 800.
Okay.
Lakini ukisema ni vijana na watoto linachukua takribani watu 900 mpaka 1000.
Watoto.
Sasa katika hilo mimi nawashauri waamini wenzangu wa parokia Kijwire, turudi katika nguvu ya pamoja, tushirikiane pamoja, tutengeneze mazingira ya kanisa letu na ya parokia yetu.
Vyama vya kitume huimarisha utume parokiani. Ndani ya parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu Kijwire kuna vyama kadhaa kama vile UWAKA, WAWATA na VIWAWA. Nimepata fursa ya kufanya mazungumzo na viongozi wa vyama vyote hivyo kwenye parokia hii ili kujua jinsi gani wanavyoshiriki kuimarisha na kukuza utume wao kwenye parokia.
Kama unavyojua mwanaume ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo tunatakiwa tuanzie katika parokia kujishirikisha katika shughuli mbalimbali za kiimani ili hata wale tunaowalea katika familia zetu, mama, watoto wetu waweze kuona kwamba kweli wanaume hawa ambao ni wakina baba wanashiriki kikamilifu katika mambo ya kanisa.
Okay. Watoto. Okay.
Kwa sababu tukijitenga sasa sisi wanaume tusipokuja kusali, ina maana sasa hata familia yetu wale wanaotutegemea hawawezi kusali. Kwa hiyo hapa Kijwire tuko vizuri.
Okay. Unaonaje mwenendo wa UWAKA hapa Kijwire?
Kwa sisi Kijwire mwenendo wetu naweza nikasema ni uko vizuri kwa sababu ukiangalia katika vigango vyetu vyote 12 karibia tumeanzisha umoja wa kusaidiana wanaume.
Okay.
Kwa hiyo tulitafuta namna ya kuwaunganisha wanaume ili angalau kupitia katika vigango vyetu tuwe na kitu cha kutushika mkono cha pamoja, cha kutuweka pamoja.
Okay.
Kwa hiyo tunasali, tunashiriki katika misa, tunashiriki katika semina mbalimbali za wanaume. Tunaendelea vizuri kwa kweli.
Okay. Namna gani sasa mnatengeneza nguzo ili kuwa imara?
Kama nilivyosema awali kwamba mwanaume lazima uwe nguzo. Sasa ili uweze kuwa nguzo lazima itengenezwe kama ulivyosema. Kwa sisi hapa huwa tunapataga semina za mara kwa mara. Hata mwezi wa tatu hapa tulikuwa na semina, mafunzo, tunapata wataalamu, wengine unakuta ni mapadri, wengine unakuta ni wataalamu wana saikolojia. Tunakuwa na semina za mara kwa mara, wanakuja kutufundisha, kutuelekeza wanaume ni vitu gani tufanye, vingine hata vya kiuchumi, namna ya kuishi na familia zetu. Kwa sababu unakuta wanaume wengine kutosali inategemea na hayo, aidha uchumi wake kama anaona unayumba, anaweza akawa anaamua kwenda kukaa tu mtaani, kufanya nini, anakata tamaa ya kusali.
Na kusahau kwamba yupo Mungu ambaye ukimuita anakuitikia.
Anaona Kwa hiyo kupitia katika semina mbalimbali ambazo tunazifanya na mafungo vinatusaidia kuwa pamoja.
Okay. Na mtazamaji, tukizungumzia mama, tunasema mama ni kila kitu katika familia na katika kanisa. Tunasema mwanamke Mkatoliki ni bomba la maji la kumwagilia kanisa Katoliki. Basi bomba hilo nalo lipo katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu Kijwire, Jimbo Katoliki la Bukoba. Na tayari hapa nipo na naibu katibu parokia WAWATA. Kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika kwa upendo wa Kristo.
Tutumikie na kuwajibika. Hongera sana kwa majukumu.
Asante mtangazaji.
Wanasemaje WAWATA wa Kijwire?
WAWATA wa Kijwire tupo, tumejaa Kama jina lenyewe la parokia ya Kijwire.
Wanasema wamejaa. Kama jina lenyewe. Amina.
Asante.
Tukufahamu jina lako?
Jina langu naitwa Leticia Dalahile, ni katibu msaidizi wa parokia ya Kijwire.
Okay. Jambo gani linawatofautisha WAWATA wa Kijwire na parokia nyingine?
Asante mtangazaji. Sisi parokia ya Kijwire ni parokia ambayo iko ndani ya wilaya ya Muleba, yani ndani ya kata ambayo iko mjini. Lakini pia kuna baadhi ya vigango vingine viko mwambao wa ziwa. Tuna vigango viwili, kimoja kiko Kanone, kingine Kakomelelwa. Kwa hiyo tofauti wetu na parokia zingine ni kutokana na mazingira tuliyomo.
Okay.
Kwa sababu kuna vigango ndani ya mji, lakini pia kuna vigango vingine ndani nje ya mji.
Nje ya mji. Yaani visiwani.
Lakini pia na utofauti mwingine ni ile uharaka wa wanawawata katika majukumu mbalimbali ambayo tunakuwa tunapeana, wanayakamilisha kwa wakati.
Okay. Tunasema Kijwire mko fast.
Tuko faster. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hongereni sana. Amina.
Amina.
Jukumu la WAWATA katika parokia tulifahamu.
Jukumu letu la WAWATA katika parokia ni kuwaunganisha wanawake wote wa Katoliki katika masuala yote ya kumjua Mungu, kumtumikia, lakini pia na katika shughuli nzima ya malezi kwa watoto.
Okay.
Na katika shughuli mbalimbali za usafi wa mazingira ndani na nje ya kanisa. Lakini pia na shughuli zingine kama shughuli mbalimbali za miradi mbalimbali ambayo iko ndani ya parokia.
labda kupalilia mashamba ya kanisa pamoja na majukumu mengine ya kiroho. Asante.
Hapo kwenye malezi hapo, mnawasaidia vipi vijana hususan katika swala zima la maadili?
Katika swala la maadili huwa tunashirikiana na vijana hususan kwenye masuala mbalimbali. Tunapokuwa tunakutana vikao, tunapeana majukumu mbalimbali kupitia viongozi wetu. Kama tunapoenda vigangoni, tukaendelee kuwahimiza vijana waendelee kukaa katika maadili mema, lakini pia elimu za dini shuleni mbalimbali. Kuna baadhi pia wanawawata ambao ni walimu wa dini shuleni. Katika swala la maadili pia huwa wanafanyeje, wanawapa elimu mbalimbali. Lakini pia tumeunda na WAWATA chipukizi. Kwa kupitia pia na wao huwa tunaendelea kuwapa elimu mbalimbali ili waendelee kuwa katika hali nzuri ya maadili, ili siku ya siku waendelee kumjua Mungu, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia waepukane na ndoa za utotoni. Waepukane pia na kuolewa bila ndoa, lakini pia wamfate Mungu, lakini pia wafate masomo. Si ikifika nao watakuwa wanawawata, waendeleze familia.
WAWATA wa Kijwire, kuna mradi wowote unaowasaidia kutimiza malengo yenu mlioweka?
Asante mtangazaji. WAWATA wa Kijwire tuna mradi mmoja wa uuzaji wa vitenge. Watu tununua vitenge kwa jumla, tunauza na tuingizia kipato. Lakini pia tuna namna ambavyo WAWATA wanatoa ada, ule mchango fulani kidogo na tuwezesha kuendesha shughuli zetu ili kutimiza michango mbalimbali ambayo tunaagizwa na kanisa hata na jimbo.
Mbali na huo mradi, mna mpango wote wa kuinuana kiuchumi mwanamke mmoja mmoja? Kama tunavyofahamu wanawake vikoba, sijui wanawake nini, mambo mengi.
Asante. Kupitia sisi kama wanawawata katika jumuiya zetu, hususan kwenye vigango vyetu, kila jumuiya huwa tuna namna ambavyo tunahudumiana kwenye shida na raha. Mfano mwenzetu anapokuwa labda na raha fulani, tunaungana naye, tunachanga michango kadhaa, tunamuinua kiuchumi. Lakini pia tuna mpango ndani ya parokia yetu kuanzisha mradi, aidha kununua kiwanja au shamba, ili tuwezeshe katika miradi mbalimbali ya kiuchumi.
Changamoto hazikosekani katibu.
Asante. Changamoto zipo. Changamoto mojawapo ni baadhi ya wanawawata kutoshiriki kwenye shughuli za WAWATA. Lakini pia na sambamba na pia kuna baadhi ya viongozi wanachaguliwa lakini hawatimizi wajibu wao. Hata kiongozi ndani ya jumuiya amechaguliwa, ndani ya kigango hawajibiki, na upeana majukumu kwenda kuhamasisha wanawawata, na yeye anakuwa hayuko mstari wa mbele. Lakini changamoto zinginezo ni baadhi ya wanawawata kuhama madhehebu. Wanahama waenda madhehebu mengine, wanakimbia kanisa Katoliki. Wanapopata changamoto mbalimbali labda magonjwa, wanasema ngoja tuende kwenye masuala ya maombi. Kwa hiyo baadhi ya wanawata wanatuhama, waenda kwenye madhehebu mbalimbali.
Mnawasaidiaje sasa?
Kuwasaidia, huwa tunawasilisha taarifa kwa waparoko. Kuna baadhi tunawatembelea, wanawaambia tutarudi, lakini bado wanaendelea kwenda huko katika masuala mbalimbali ya kutafuta imani zinginezo.
Okay, kutafuta miujiza.
Kutafuta miujiza.
Haya, mafanikio yakosekani katibu.
Asante mtangazaji. Mafanikio tunayo. Fanikio la kwanza, tuna umoja na mshikamano. Ndani ya UWAWATA wetu, ndani ya parokia mshikamano upo. Tuna ushirikiano mzuri na viongozi wetu wa dini. Hususan baba paroko na wasaidizi wake na viongozi wengine wa HAWAKA, umoja wa wanaume, vijana, tunashirikiana. Mafanikio mengine, tumeweza kushiriki hija mbalimbali. Hija ya parokia, hija kule Nyakijoga kwa Mama Bikira Maria, tunashiriki kwa pamoja. Lakini pia tumefanikiwa kuendelea kuwavuta wanawawata kupitia hata na waume zao kufunga ndoa. Kuna baadhi ya ndoa zimefungwa kwa kuzidi kuhamasisha ili waweze kuwa katika ndoa ya takatifu. Lakini mafanikio mengine, tumeweza kushiriki kwenye kufadhili Lutabo, seminari ya Lutabo. Kwenda kuwaona watoto wetu ambao kwenye malezi kule ili siku ya siku wafikie miito mitakatifu. Kwa kila mwaka huwa ni kazi yetu kama wanawawata kwenda kuwafadhili watoto wetu ambao wako seminari. Neno langu la kwanza kwa wanawake wa Kijwire ni kuomba tu tuzidi kuwa na ushirikiano. Maana ushirikiano ndo kila kitu. Tushirikiane na viongozi wetu wa dini, baba paroko na wasaidizi wake, pamoja na wanawawata wote, ili kuendelea kumtukuza Mungu, kutangaza matendo ya Kristu, ili watu waweze kuona uwepo wa sisi kama wanawake wa Katoliki ndani ya kanisa tukimtukuza Mungu. Lakini wito wangu mwingine, kwa sababu hii kasumba yetu ya kwenda kuwaona watoto wetu wa seminari ni kila mwaka. Ninatoa wito, tumetoa fomu, kila jumuiya zimewafikia. Basi na wanatoa wito kwa wanawawata wote na hata waumini wote waweze kuchangia hizi fomu ili tukamilishe azima yetu ya kwenda kuwaona watoto wetu walioko seminari, ili tuweze Kwenda kuwapa mahitaji yao ambayo yanatakiwa.
Okay.
Na wito wangu mwingine ni kuwaomba tu mshikamano katika nyanja zote ili Kristo aweze kutukuzwa na sisi tuweze kukombolewa.
Naitwa Flavianus Mjuni Libenti, ni katibu wa VIWAWA parokia yetu hii ya Kijwire, ni nasali Jumuiya ya Mtakatifu Alois Gonzaga hapa Buyango.
Faida gani kijana anaipata akiwa VIWAWA?
Faida kubwa anayoipata kwanza ni kuimarika kiimani katika Ukristo wetu, lakini pia anaweza kupata ushirikiano pamoja na watu wengi zaidi kwenye jamii, kwa sababu tunashiriki matukio mengi yanayohusu vijana, mfano harusi, misiba, tunatembeleana na kufarijiana. Lakini pia anaweza kupata faida ya kuweza kushiriki katika masuala ya televisheni Tumaini kupitia kuchangia, lakini pia kupitia mchango ya Radio Maria, mfano bahasha huwa zinakuja hapa kwa ajili ya kuendeleza utume wa kanisa. Ndio.
Mnashirikiana vipi na vijana wa madhehebu mengine yanayowazunguka hapa Kijwire?
Ndugu mtangazaji, ushirikiano na madhehebu mengine upo katika namna mbalimbali katika parokia yetu, hasa kupitia makongamano ambayo yanaandaliwa na jimbo letu. Tunawahimiza na vijana wa madhehebu mengine kushirikiana nao. Na kiukweli huwa tunaona utayari wao, wanapata mafunzo mbalimbali hasa ya ujasiriamali na imani ya Kikristo. Na wakati mwingine kijana Mkatoliki anaweza akapata akamkazia macho kijana wa dhehebu jingine na akamuoa akamleta, na ndio kazi wanayoipenda sana kama viongozi wetu wa kanisa letu.
Mmeshawaleta wangapi?
Kwa takwimu sahihi sina, ila tumeshahudhuria.
Mbarikiwe. Kuna changamoto kwa baadhi ya wazazi kutokuwaruhusu vijana wao kushiriki na wenzao katika VIWAWA kwa kukosa tu imani na VIWAWA. Kijwire hili jambo limekaaje?
Jambo hili ndugu mtangazaji, naweza nikasema ni jambo mtambuka. Yaani tunaweza tukaangalia maeneo yote, kwa wazazi, kwa vijana ambao wako VIWAWA, lakini pia kwa watoto wao ambao wanashindwa kuruhusiwa. Kwa nikianza na upande wa wazazi, inawezekana pia wazazi kipindi chao hicho wakati wanakuwa hawakuwa washiriki wazuri. Kwa hiyo inawezekana vijana wao wakashindwa kuwaruhusu kwa sababu na wao pia hawakuwa washiriki wazuri. Lakini jambo jingine ikawa kwa watoto wao, kwa sababu imani inahitaji uthubutu licha ya mapungufu yanayokuwa kwenye utume. Jambo jingine nielekeze kwenye VIWAWA sisi wenyewe. Inakuwa changamoto kwao kujiunga kwa sababu labda kuna baadhi ya vijana ambao mienendo, mwitikio wao katika utume unakuwa sio mzuri. Kwa wanashindwa kuakisi ule Ukristo ambao wanauenenda. Na hiyo inaweza ikawa changamoto wazazi wasiweze kuwaruhusu vijana wao kujiunga nasi.
Haya, unawaambia nini vijana wa Kijwire?
Vijana wa Kijwire niwaambie maneno mawili muhimu ambayo wa Benediktini wanayatumia, sala na kazi. Niwaambie tu kwamba wasisahau, pamoja na shughuli nyingi za vijana, tunahitaji kutumika katika kanisa, lakini pia niendelee kuwakumbusha, niwape wito vijana wa parokia yetu, tuendelee kuichangia TV Tumaini ili iweze kuendeleza utume wa kanisa. Lakini pia tuendelee kushirikiana na viongozi, hasa walezi wetu wa VIWAWA, na tuweze kulifikisha gurudumu hili kama salamu yetu inavyosema, vijana leteni matumaini.
Na mtazamaji, kama unavyofahamu, kila sehemu kuna mwenyeji wake, na sasa ndo tunakutana na baba mwenye nyumba tupate kuyafahamu mengi ya kiroho pamoja na ya kijamii. Tunakutana na paroko wa parokia hii, Baba Kristo, Tumaini letu. Tukufahamu jina lako.
Jina naitwa Father Mederikus Rutakumwa Kyaruzi.
Ni paroko wa parokia
Ni paroko wa parokia ya Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu Kijwire.
Haya baba, moja kwa moja tuyafahamu maendeleo ya kiroho na masakramenti parokiani.
Maendeleo ya kiroho, angalau tuna vigango 12 ambavyo kila Jumapili vinahudumiwa huduma ya mapadre. Tuna jumuiya 117 ambazo angalau zinahudumiwa hasa maadhimisho ya sikukuu ya somo wa jumuiya na misa za mara kwa mara.
Na pia zinatembelewa na mapadre kwa wakati. Pia tuna na makatekista wanaozungukia hizo jumuiya na sehemu mbalimbali. Kuhusu maisha ya sakramenti, Wakristo wanapokea sakramenti. Sakramenti ya ubatizo tunatoa angalau kila mwezi mara moja. Kwa hiyo kuna Wakristo wadogo, watoto wadogo wanaobatizwa na wachanga. Sakramenti ya kipaimara hiyo watu ni mara moja kwa mwaka. Katika ratiba ya askofu angalau tunapangiwa mara moja kwa mwaka. Na kwa kawaida wanaopokea sakramenti ya kipaimara ni kati ya 200 mpaka 300. Sakramenti ya komunyo takatifu huwa ni siku ya Kristo Mfalme. Kwa hiyo komunyo ya kwanza watoto wanaokuwa wameandaliwa siku ya Kristo Mfalme wanapokea komunyo ya kwanza. Sakramenti za ndoa tunawaandaa hasa kila Jumanne huwa kuna mafundisho ya ndoa na maandalizi. Na kwa kawaida hapa ndoa huwa tunafungisha siku ya Ijumaa tu.
Ndoa siku ya Ijumaa tu.
Ijumaa asubuhi saa 3 na wale wengine Ijumaa jioni saa 9. Na kwa kawaida angalau kwa mwezi kuna ndoa kati ya 5 na 6. Lakini kipindi fulani kama hiki cha kiangazi hapo zinakuwepo nyingi, kwa sababu ni kipindi cha mavuno, kipindi cha watu kuwa tayari na kufanya mengine. Sakramenti ya mpako wa wagonjwa, pale tunapopewa taarifa ya mgonjwa tunaenda kumpa mpako wa wagonjwa na komunyo pamba. Sakramenti nyingine tunaziadhimisha kwenye maadhimisho ya misa takatifu.
Okay. Kuna vyama vingapi vya kitume hapa Kijwire na unaonaje mwitikio wake kwa
Tulivyo navyo ni vingi. Kuna utume wa Fatima, kuna Legio Maria, kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuna wale wanaombea roho zilizoko toharani, kuna Wafransisko wa Teresiali ngazi ya 3, wale wafuasi wa Fransisko, kuna chama cha Mtakatifu Yosefu, kuna Bikira Maria wa Mateso Saba cha akina mama, kuna Bikira Maria wa Miujiza na vingine, kuna cha watoto cha Mtakatifu Kizito. Kwa hiyo hicho cha Mtakatifu Kizito kwa ajili ya kufuasa nyayo za Mtakatifu Kizito hasa kwa watoto.
Okay. Utaratibu uko vipi wa kumfikia muumini wa Kijwire pindi anapohitaji huduma ya kiroho?
Sisi kwa kawaida huduma ya kiroho ambazo nyingine tunawafikia, Jumapili tunakuwa vigangoni, na siku nyingine tuna misa hizi za jumuiya na kwa familia mbalimbali, hasa misa za matukio. Kuna matukio ya kwa mfano sendofu vijijini, kuna matukio ya kubariki nyumba, kuna matukio ya mazishi, kuna matukio ya kuanua matanga, ya kumaliza novena. Kwa hiyo mengine yako kwenye utaratibu wetu wa kila siku, wao wanatupa taarifa wiki mbili kabla yale matukio mengine, labda mazishi hayo tunapewa, hiyo mazishi hayana muda maalum, na mpaka wa wagonjwa, hizo ni wakati huo huo tunapopewa taarifa tunaenda kuwahudumia.
Okay. Parokia ina mkakati gani wa kuwaimarisha vijana mara baada ya sakramenti ya kipaimara?
Vijana baada ya kipaimara tunalolifanya, tunafanya semina, tunafanya makongamano, alafu wana kwaya zao, alafu tuliomba WAWATA na UWAKA wawe walezi, kwa sababu saa hizi kuna WAWATA chipukizi na UWAKA chipukizi kwa ajili ya maandalizi ya kuingia kule kwa UWAKA na WAWATA.
Okay.
Lakini kuna na watoto wa Watoto Mtakatifu.
au wanaandaliwa kila wakati au wanaendelea na mafundisho yao ya kawaida.
Okay. Na unaonaje makuzi ya jumuiya ndogo ndogo hapa Kijwire?
Jumuiya ndogo ndogo zina mwitiko. Sehemu za mjini mwitiko ni mzuri, lakini sehemu za vijijini mwitikio sio mkubwa, kwa sababu ile Jumamosi jumuiya zile za vijijini bado zinachechemea, ile ya Jumamosi asubuhi.
Okay. Mna mkakati gani sasa wa kuhakikisha mnaiondoa hiyo changamoto?
Sasa huo mwitiko tunautengenezea mkakati kwamba tulichokifanya, kuna mahudhurio kila wakihudhuria, lakini tumeanza na mkakati mwingine na watoto, kwa sababu watoto walikuwa wahudhurii sana, na wao tumeweka mkakati kwamba kila mzazi aje na watoto wake kwenye jumuiya.
Ipi ni changamoto hapa parokiani Kijwire?
Changamoto tulizonazo ni za kawaida tu. Kuna watu hawana mwitiko wa kupokea sakramenti, hasa sakramenti ya ndoa. Vijana wengi wanataka ndoa za majaribio au uchumba sugu. Wanataka waanze uchumba sugu kabla ya kufunga ndoa. Kwa hiyo na hiyo ni changamoto ya maisha haya. Lakini cha pili, changamoto tunayokutana nayo katika utume ni utitiri wa madhehebu. Utitiri wa madhehebu umekuwa mkubwa, yanaongezeka kwa sababu haya madhehebu yani yameongezeka. Kwa hiyo na watu wanao tajetiwa na kukamatwa mara nyingi unakuta ni Wakristo wetu. Kwa hiyo utitiri wa madhehebu na lenyewe limekuja kama tatizo. Lakini mazingira ya kijijini kuna mkwamo mwingine, sisi huku tunaita wana mahusiano yasiyo mazuri sehemu nyingine nyingine, unakuta hasa kwenye familia fulani kuna mitafaruku, kuna nini. Kwa hiyo unakuta hiyo na lenyewe linaharibu jumuiya, kwa sababu kama ni majirani au wana changamoto zao za kifamilia za hasa ndugu na ndugu, kwa hiyo na jumuiya zina haziwi na uhai, kwa sababu wengine zamu ya huyu mwingine hawezi kuhudhuria kwa sababu hawana mahusiano mazuri.
Unawaambia nini waamini wa Kijwire?
Waamini wa Kijwire kwa kweli ni wazuri, ila la muhimu waongeze bidii katika kuyatakatifuza malimwengu, hasa katika maisha ya sala na kazi. Wakifanya vizuri katika uchaji wa Mungu na wakafanya kazi, maisha yao yatawezekana.
Na mtazamaji, katika maisha tunasema maisha ni safari, na safari ni safari, haikosi nyingi hatari, lakini tunaambiwa tusirudi nyuma kwa raha zilizopita, lakini tusije tukakwama kwa shida tutakazopata. Na hapa tunakwenda kutazama safari ya utume ya paroko Kiaruzi wa parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu Kijwire, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tuwe sote.
Safari yangu ya utume ni matamanio ya muda mrefu. Tukiwa wadogo tulikuwa tunaona mapadre wanakuja. Mimi nimebahatika kuzaliwa Kigangoni, sikuzaliwa parokiani. Kwa hiyo mapadri wanakuwa nakuja tunawaona. Lakini kipindi kile tulikuwa chini ya uongozi zaidi wa mama, kwa sababu baba alikuwa mfanyakazi wa viwanda vya sukari Kilombero na Kagera Sugar ya zamani. Kwa hiyo muda mwingi tulikuwa tunashinda na mama, anatuelekeza maisha ya sala, maisha ya kusali. Lakini kilichonivuta zaidi ni mwaka 1977. Nilihudhuria misa ya kwanza ya upadirisho wa Father Hubert Rwebangira katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kanyigo, ilikuwa Julai. Sasa nikapata shauku kwa kuona yule anapadirishwa, mapadri nilivyoona. Na Nilipoingia shule ya msingi, watu wakawa wanafanya mitihani kuelekea seminarini, hasa seminari ndogo ya Rutabo. Kwa hiyo na sisi tukawa na shauku, wanakwenda, wanavyorudi, wanavyotumikia, na sisi watumikizi wakawa wanatufundisha. Kwa hiyo nikawa na hamu. Mwaka 1987 tarehe 6 Juni nilifanya mtihani wa kujiunga na seminari ndogo ya Rutabo. Matokeo yalipotoka nikawa kati ya washindi wa kwanza, nilikuwa namba 3. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kujiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Yohane Bosco Rutabo tarehe 1 Oktoba 1987, siku ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Nikasoma Rutabo darasa la 6 na la 7. Baadaye 1989 nikajiunga na seminari ya Mtakatifu Maria Rubya ambako nimesoma kidato cha kwanza mpaka cha 6, 1989 mpaka 1995 Mei. Baada ya hapo tulielekea nyumba ya malezi Chegoromora Formation House katika parokia ya Kagondo. Nimekaa pale mpaka Januari tarehe 2 nikahamishiwa kwenda kuwa mwalimu na mlezi katika seminari ndogo ya Rubya. Nikafundisha mpaka Julai. Julai nikajiunga na seminari ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo kwa masomo ya falsafa. Baada ya masomo ya falsafa nikaendelea na malezi na majiundo ya wito wa upadre katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam tangu Oktoba 1998 mpaka 2001 tuliporudi mwaka wa uchungaji. Mwaka wa uchungaji 2001 2002 nifanyia katika seminari ya Mtakatifu Maria Rubya kama mwalimu na mlezi na pia na mimi nikiwa mlelewa. Baada ya kumaliza mwaka wa uchungaji nilirudi tena kumalizia masomo yangu katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam, ambapo tarehe 25 Januari 2003 nikapewa daraja ya ushemasi na askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam wakati ule, Askofu Methodi Kilaini. Baada ya kumaliza masomo nilirudi jimboni nikapewa daraja takatifu ya upadre tarehe 27 Julai 2003 katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kanyigo nyumbani. Tulikuwa wawili na pacha wangu Padri Patrick Tibangayuka ambaye kwa sasa ni gambera wa seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo.
Hongera sana.
Asante.
Unaonaje maisha ya upadre?
Maisha ya upadre ni mazuri kwa kazi za kipadre, kwanza za kinabii, za kifalme na uchungaji.
Parokia ngapi tangu uwe padre?
Tangu niwe padre nilianzia parokia ya Mtakatifu Yosefu Rutabo 2003 mpaka 2005. Baadaye nikapelekwa seminari ndogo ya Mtakatifu Yohane Bosco Rutabo 2005 mpaka 2011. Baadaye nikawa kaimu paroko wa parokia ninakozaliwa ya parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu Kanyigo 2011. Baadaye 2012 nikawa paroko kamili wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kanyigo mpaka Juni 2019. Baadaye nikawa paroko wa parokia ya Bikira Maria Mkingi wa Dhambi ya Asili Kagondo kuanzia 2019 mpaka 2024. Tangu 2024 mpaka sasa niko kwenye parokia ya Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu Kijwire.
Hongera sana. Parokia gani unaikumbuka zaidi na kwa nini?
Kila parokia ina umuhimu wake kwangu, lakini parokia ninayoikumbuka zaidi ni kule nilikoanzia utume.
Parokia hiyo ya Mtakatifu Yosefu Rutabo nilipata experience ya kwanza. Kwanza nilifanya na padre mzee ambaye alikuwa paroko, alikuwa na miaka 53 ya upadre, Monsignor Silvestri Rutabanzibwa, na padri mwingine Father Yohanes Rweyemamu, wakaniweka katika kazi. Kilichonivutia zaidi ilikuwepo kazi ya kufanya. Hakuna siku iliyopita bila kuwa na kitu cha kufanya kijijini, kwenye jumuiya, kwa watu na mzunguko, na kazi ilikuwa kubwa.
Vikwazo gani vya uinjilishaji unakutana navyo?
Vikwazo vya uinjilishaji tunavyokutana navyo ni uelewa mdogo wa imani, hasa baadhi ya Wakristo. Na nyingine ni Wakristo wengine kutokuwa na imani thabiti ya kukaa kwenye msimamo wa kanisa Katoliki, kule kuyumbayumba au kuyumbishwa na utitiri wa madhehebu mapya. Hayo bado kwetu ni kikwazo na changamoto.
Miaka 23 ya upadre kwako ni nini?
Miaka 23 ya upadre kwangu ni tunu, kwa sababu nimefanya kazi maeneo mengi, nimejitoa kwa ajili ya kazi niliyotumwa, hasa kuhubiri neno la Mungu, kufundisha, kuongoza na kutakatifuza watu.
Watu wako watatu wa nguvu katika safari yako ya utume ni kina nani?
Safari yangu ya utume, mtu wa kwanza nafikiri mama alinitia moyo, aliniongoza, aliniwezesha. Wa pili ni baba ambaye ni marehemu, alinitia moyo na kila wakati alinionya, alinielekeza na kuniongoza. Na wengine ni watakatifu ambao nilikuwa nawakimbilia mara kwa mara. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, tulipoingia seminari tulijikabidhi kwake, ametuongoza, tumemkimbilia. Mtakatifu Padre Pio amekuwa kioo kwangu. Mtakatifu Rita wa Keshia na watakatifu wengine, kwa sababu nina utaratibu mimi kila mwezi ninafanya novena kwa mtakatifu katika mwezi ule. Kwa hiyo ameniwezesha angalau kwa maombezi yao nikabaki kutumikia na kufanya kazi ya Bwana.
Unamshauri nini kijana mwenye ndoto ya kuwa padri?
Kijana mwenye ndoto ya kuwa padri, namshauri awe ameelekea kwamba awe committed, kwamba wito wa upadre una matakwa yake, kwamba ye aweze kuyaishi, aweze kujiunda na kufanya malezi ambayo yatamsaidia katika ukomavu wa wito, kwa sababu wito wa upadre unahitaji ukomavu.
Naam, Ijue Parokia pia imepata nafasi ya kutembelea moja ya kigango cha parokia ya Kijwire ambacho ni kigango cha Ruhanga.
Ruhanga ni parokia teule ama tayari imekuwa parokia?
Naam, mama, tunashukuru sana. Haya ni maandalizi. Hizi ni tofali ambazo tumeziandaa kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi wa kigango chetu hiki.
Kwa nguvu zetu wenyewe.
Na ni kwa nguvu zetu wenyewe.
Lini sasa natarajia kuanza kujenga?
Hapa tumemsubiria paroko atoe maamuzi majengo na nini ujenzi uanze. Kwa sasa tumeshaadiwa ya kwamba tumsubiri paroko ili masuala yatakapotengamaa tuanze ujenzi yao.
Na mtazamaji, nimefika katika kigango cha Ruhanga ambacho kimezaliwa na parokia teule ya Ilemela, ambapo parokia teule ya Ilemela imezaliwa na parokia ya
Kijwire.
Kijwire. Na hapa nipo na katekista Buberwa atatufahamisha kigango kilianzaje anzaje. Katekista, karibu.
Kigango kilianza baada ya kuwa na wazo katika jumuiya yetu ya Mtakatifu Paulo Mtume hapa Ruhanga Mkombozi, baada ya kuona kwamba kuna uhitaji wa kuwa na kigango huku, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunasalia kigango cha Itongo, baadaye tukapewa kigango cha Kasheno, Baadaye sasa Wakristo tukaona kama ni changamoto kubwa Wakristo kwa sababu hapa Kasheno ibada ya misa takatifu kunaanza saa 5 wakati kuna jua kali. Sasa tukafikiria kwa sababu ilikuwa kipindi cha Kwaresima, tuko kwenye familia ya Mkristo, tuko kwenye Rozari. Sasa ndo tukawa na wazo kwamba kwa kweli tumeteseka kupanda kila Jumapili, Wakristo wengine hawaendi.
Na mlikuwa mnachukua muda gani kupanda kutoka hapa mpaka huko?
Kutoka hapa kwenda kigango cha Kasheno kwa tunachukua takriban dakika 56 kwa mguu. Sasa wengine ilikuwa inawachukua mpaka wanachukua boda boda kwenda na kurudi, ambayo inagharimu kiasi cha shilingi 5,000. Sasa ndo tukawa na wazo kwamba tuna ulazima wa kuwa na nini na kigango. Sasa mojawapo ndo ikajitokeza familia ya Mzee Petro Tirweganwa ambaye sasa ni marehemu. Sasa baada wakasema kwamba sisi eneo tunalo. Baadaye tukatoka pale kwenye jumuiya ambako tunasali rozari kwenye kipindi cha Kwaresima, basi wakashauriana baba na mzee wakatumegea eneo, basi ndo tukaanza kusafisha eneo. Baadaye kusafisha eneo, basi ndo tukaanza hatua za awali. Tulianza na kigango cha miti lakini baadaye kupelekewa baadaye baba paroko ambaye ni alikuwa baba paroko kipindi kile, Father Philbert Mtalemwa, ndo akasema kwamba kwa kweli Ruanga Mkombozi yani kisura jinsi inavyoonekana na jina ambalo kwa kweli ni Mkombozi, haistahili kwamba tuwe na kigango tuwe na kigango ambacho kinaonekana namna hii. Basi baadaye ndo akasema kwamba hicho kigango kibomolewe kwa sababu juu kwa tumeweka sheeting.
Okay.
Kwa sababu waumini walikuwa tunasali tuna sweat ndani.
No.
Basi ndo basi lakini hicho kigango tulijenga kwa nguvu zetu hata bila msaada wa nini wa parokia.
Okay.
Basi tulipomaliza kujenga basi ndo nikaandika barua. Basi alikuwepo shemasi kipindi moja, alikuwa Shemasi Armasi. Basi na mwenyewe huyo Shemasi Armasi alikuwa amekuja kwenye alikuwepo shemasi fulani hivi alikuwa anataka kupadilishwa na shemasi. Sasa ndo akaona mazingira akasema hapana, kwa vile nimeshajenga kigango basi lazima kifanyeje, kifunguliwe. Basi kipindi kile alikuwepo baba paroko Father Revocatus. Basi kamwandikia barua kapeleka pale parokiani, ndo akasema kwamba lazima kwanza ni mtume mtu aangalie. Baada hapo akaja Shemasi Armasi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Basi akamtuma siku ya Jumamosi akaangalia mazingira na maeneo, akasema kwamba lazima Ruanga Mkombozi mnastahili nini?
Kwa kigango.
Kigango. Basi ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 6 2022.
Okay.
Basi huyo nani Shemasi Armasi akapeleka taarifa parokiani. Baadaye asubuhi mchana kama mida ya saa 7 hivi akanipigia simu akasema kwamba Katekista Berwa, kesho kigango kinafunguliwa. Basi tulijawa na furaha, basi ndo tukaanza kupeana taarifa waumini, ikabidi kwamba kualikana kwamba kesho kigango chetu cha watakatifu Perpetua na Felista Ruanga Mkombozi kinafunguliwa.
Okay. Mlianza mkiwa wangapi na mpaka sasa hivi mko wangapi?
Waumini mwanzoni jumla ya watu wazima tulikuwa 28.
28.
28. Baadaye sasa hivi tunaposema na kuongea hapa watu wazima wako 46. 46 kwa sababu walikuwepo wengine wameshahamia katika madhehebu mengine kwa sababu ya umbali. Sasa walipoona kwamba huku Ruanga Mkombozi tumepata kigango ndo wakarudi nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa yani jumla watu wazima pamoja na watoto idadi yao?
Watu wazima mpaka sasa tuko 46. Watoto wako 36.
Haya, kwa hiyo ni zaidi ya 70.
Zaidi ya 70.
Okay.
Ndio.
Mna mkakati gani sasa kama kigango katika kujiimarisha zaidi na siku moja muweze kutangazwa kuwa parokia teule, hatimaye kuwa parokia?
Kwa sababu sasa hivi mchakato ambao upo, tuko kwenye nyumba ya umaliziaji wa nyumba ya mapadre pale Ilemela. Kwa hiyo baba paroko ametuomba kwamba
Muweke nguvu zaidi kule.
Tuweke nguvu kule kwa sababu angalau na hao mababa zetu wawe na mazingira bora angalau ya kuishi.
Ya kuishi.
Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mchakato wa umaliziaji wa nyumba ya mapadri pale Ilemela.
Okay. Katekista, mmezungukwa na watu wengi wa imani ya upande wa pili wale wenzetu. Vipi, hakuna changamoto yoyote hapa Kigangoni?
Ndio, hapa kuja kuangalia kwenye hiki kitongoji ama kijiji hiki, zaidi ya asilimia 98 ni madhehebu mengine.
98
Madhehebu mengine. Kwa hiyo Wakatoliki tuko kama 2% hivi. Sidhani kama na nyoa 2% nafika. Kwa hiyo juhudi ambayo tunaiweka kama mimi katekista kushirikiana na viongozi wengine ni kuweka nguvu ya uinjilishaji. Kuweka njia na nguvu ya uinjilishaji kwamba asa watu waijue imani Katoliki na watu waipende imani Katoliki. Kwa hiyo mimi sifi moyo kwa sababu jinsi tulivyokuwa tumeanza na sio jinsi yani haiko kama jinsi tunavyoendelea. Kwa hiyo sasa hivi kwa kweli tuko wazuri katika upande wa uinjilishaji.
Okay. Na vipi kuhusu utaratibu wa kupata huduma za kiroho Kigangoni uko vipi?
Huduma za kiroho kwa sababu parokia yetu teule ya Ilemela ni parokia teule. Kwa sababu hapo mwanzo tulipewa mapadri wawili. Tulipewa mapadri wawili, mmoja ni Father Tatianus Kato na mwingine alikuwepo Father Edison Mtembei, baadaye akahamishwa. Kwa hiyo mapadri wengine wajaja, lakini pamoja na hilo bado kuna changamoto ya uinjilishaji. Kwa hiyo mapadri ni wachache, lakini ambao tunapata nanili huduma huku sana sana wanakuja makatekista. Makatekista.
Okay. Na mtazamaji, ni kigango cha Watakatifu Perpetua na Felista kilichopo katika parokia teule ya Ilemela, na hiki kinaitwa kigango cha Ruhanga Mkombozi. Kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Ulimwengu, Ijue Parokia inafika tamati. Shukrani kwa uongozi mzima wa parokia ukiongozwa na Baba Paroko Kiaruzi. Lakini kumbuka parokia hii ina zaidi ya waamini 700 ikiwa na jumuiya 117 pamoja na vigango 12. Asante sana. Jumamosi nayo ni siku. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tukutane tena. Bye bye.